Nitakupa mfano mwingine. Siku moja imenitokea, na hii ni tatizo na ugonjwa wa waimbaji duniani kote. Nilienda kuhudumu mahali. Kumbuka nimetoka Dar es Salaam. Maana yake unajiona wewe ndio mwimbaji mkubwa, si ndio? Unajua shule ya Mungu anakufundisha popote. Nimefika kwenye hilo hilo eneo na hudumu, waimbaji wengine wote ambao mimi nahisi ni wadogo. Yaani kwa akili zangu tulishajijengea kuna wakubwa, alafu kuna nini? Kuna wadogo. Waimbaji wengine wote ambao tunawaita wadogo wakaimba, wakaimba, wakaimba. Si tumezoea hata ma MC, yule anayeonekana anapewa heshima ndio anakuaga karibia na mhubiri, si ndio? Yule ndio anaona heshima, na ukipewa pale ndio unajisikia kwamba leo nimeheshimiwa. Sasa mimi nikapewa kuimba wakati wanatoa nini sadaka. Nisema ukweli, nilijisikia vibaya, hawaniheshimu. Kwa nini wanipe wakati tunatoa nini? Sadaka. Kesho yake niliposimama madhabahuni, ile nguvu ya Mungu niliyozoea inatembea ndani yangu napohudumu haikuwepo. Nikahudumu kama kutimiza wajibu. Siku ya tatu ikatokea tena, nikaanza kujisikia tena vibaya zaidi. Kwa nini sina nguvu ya nani? Ya Mungu. Nakufundisha kitu. Mungu akaanza kusema na mimi kwenye mawazo. Bwana asifiwe. Unajua sasa hivi ukisema Mungu amesema na mimi watu wanashtuka kwa sababu hawaelewi Mungu anasemaje na mtu. Ni kwa sababu hatuko nini? Makini. Mungu anasema kila siku, anasema asubuhi, mchana, jioni. Ila kwa sababu hatuko makini, hatusikii. Na wakati mwingine tunataka kumpangia, ndio maana tunasumbua wachungaji kila siku. Nimeota ndoto, nimeota ndoto. Yaani ni kama vile Mungu anaongeaga kwenye ndoto tu. Mungu mpaka muda huu unavyozungumza na wewe, kuna kitu anasema na wewe kwenye moyo wako. Ukiwa makini utakisikia, usipokuwa makini utabaki unayumba yumba. Bwana asifiwe. Mungu akasema na mimi akaniambia, kwani sadaka sio ibada? Afu akaniambia sadaka ndio ibada ambayo mimi pia nashukaga mwenyewe kuchukua. Kwa hiyo ukipewa kuimba wakati wa sadaka, maana yake wewe ndio umeheshimiwa zaidi kuliko wengine wote machoni pangu, kwa sababu naimba wakati ambapo watu wangu wameleta mioyo yao mbele zangu kwa njia ya sadaka, alafu wewe unaimba wakati huo. Bwana asifiwe. Nikaenda kutubu kwamba Mungu anisamehe. Bwana asifiwe. Naamini kuna waimbaji hapa. Kwa hiyo najaribu kukusaidia pia. Usidharau mambo madogo. Usidharau ibada unazoziona wewe ni nini ndogo. Mimi naamini Jumapili hapa baba tunakuwa wengi kuliko juma hizi siku nyingine za katikati. Umewahi kuwaza ni kwa nini? Umewahi kuwaza kwa nini? Kwa sababu mtu ni yule yule, shughuli zake ni zile zile. Kwa nini Jumapili anakuwepo, katikati ya wiki hawepo? Na hii naamini hata wahudumu waimbaji, akipangwa kuimba katikati ya wiki anaweza asijisikie vizuri kuliko kupangwa Jumapili.